Na wasalimieni wasikizaji na watazamaji wangu kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine muhimu sana Mungu ametupatia kukutana na kuweza kushirikiana katika kusaidiana wakati huu mgumu, wakati ambao haueleweki tuelekea wapi, tukienda wapi. Na mimi kama mchungaji naona ni fursa yangu kuu sana kukutia moyo wewe msikizaji na wewe mtazamaji, na kukuambia kwamba ni mapenzi ya Mungu mambo mengine yakafanyike, ndipo yeye akatukuke na sisi tukamtambue. Kama ilivyo desturi ya mzazi yoyote, asingelitaka kukaa na watoto wasiomjua. Nataka nikapate kuomba. Bwana Mungu mwenye enzi, wewe uliyekuwako kabla ya sisi, nawe utakayekuweko hata baada ya sisi sote kwenda, tunakuamini kwamba mipango yako ni mikamilifu. Neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 8 28, maana tunajua mambo yote hufanyika kwa ajili ya wema wa wale wanaompenda Mungu, kwa ajili ya kuwakamilisha na kuwapatia mambo mazuri. Na pia tunajua kwamba neno lako lasema kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 21 29:11 ya kwamba wewe unatuwazia mawazo mazuri na sio mawazo ya kutuangamiza. Tunakushukuru kwa sababu makusudi yako wakati wote huwa ni mema. Wewe ni mzazi usiyepungukiwa, wewe ni mzazi usiyeambiwa sikiza, wewe ni mzazi usiyeambiwa tazama. Maana Bible inauliza kwenye kitabu cha Isaya, je, huyu Mungu aliyeyaumba watu macho hawe hana macho? Je, huyu Mungu aliyeumba watu masikio hawe ni kiziwi? Hakika la. Mungu anayo macho hata ya kuzidi, anayo masikio hata ya kuzidi. Kwa maana kila kitu Mungu alichokiumba kinaona kwa niaba yake pia, na kila kitu Mungu alichokiumba kinaweza kusikia kwa niaba yake, maana yeye ni yote katika yote. Ninakushukuru kwa wakati huu tunapoenda kushirikiana na watazamaji na wasikilizaji. Bwana ukapate kuwabariki ukiendana na nafsi zao na akili zao, wazindua nyakati za mwisho wakapate kujua makusudi yako. Nami Mungu ukinitumia kwa ajili ya kuwa dawa, ya kuwa suluhisho, ya kuwa jawabu kwa masuala ambayo hayana majibu. Unipe hekima ya ufahamu wa Roho wako Mtakatifu, nikayaseme yanayostahili kusemwa, na hususan kuleta jawabu kwa huyu muumini anayeuliza maswali mengi asiyejua yanatoka wapi. Tukuka e Mungu mtukufu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ningetaka nikapate kuzungumza na sisi kuhusu kitu kinaitwa tumaini. Wasomi wanasema kwamba mwanadamu anaweza kukaa siku 8 bila kula na kunywa na hafi, aishi kabisa, na hata kuwa amekufa, hanywi wala hali kwa siku 8 mfululizo na hawezi kufa. Mwanadamu anaweza kukaa dakika 8 akiwa ndani ya bahari apumui, lakini anaweza kukaa dakika 8 na hafi kabisa. Lakini hao hao wasomi wanasema kwamba mwanadamu anaweza tu maximum kukaa sekunde 8 akiwa hai akipoteza tumaini. Na tunakuta kwamba mtu yote akipoteza tumaini anafikiria juu ya kujinyonga, anafikiria juu ya kujimaliza, anafikiria kwamba hakuna jambo lingine, maana hana matumaini. Na kwa hivyo leo ningetaka kuzungumza na sisi kuhusu tumaini. Katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 31 na katika mstari wa 24, Daudi akasema, mpendeni Bwana ninyi watakatifu, mpendeni Bwana ninyi watakatifu wake wote. Bwana huwahifadhi waaminifu, lakini wenye kiburi walipiza kikamilifu. Verse 24, a very powerful one. Anasema, muwe hodari na mjipe moyo ninyi nyote mnaomtumainia Bwana. Muwe hodari, muwe hodari na mjipe moyo. Ninataka nikujenge, nikutie moyo mpendwa. Ujipe moyo na uwe hodari. Mtu hodari ni mtu ambaye haogopi, ni mtu ambaye hashtuki, ni mtu ambaye hapigwi na moyo, ni mtu ambaye hata akaona nini anaona kama sinema tu, hakuna kitu. Maana anajua nini? Kuna mtu mkuu juu yake, kuna mtu anaweza kumsaidia kuliko hivyo. Sawa na mtoto mdogo. Hata mtoto mdogo akaona simba akiwa kifuani mwa babake hashtuki. Kwa maana nini? Anaamini babake anaweza kukabiliana na simba, babake anaweza kukabiliana na ajali, babake anaweza kukabiliana na majoka, babake anaweza kukabiliana na wachawi, babake anaweza kukabiliana na njaa, babake anaweza kukabiliana na chochote.
Hivyo sisi walokole, sisi waumini tunajua kwamba Mungu wetu ni mkuu kuliko baba zetu waliotuzaa. Mungu wetu ni mkuu kuliko mama zetu. Mungu wetu ni mkuu kuliko wanajeshi. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Zaburi, wafalme wa dunia hutegemea farasi, hutegemea majeshi yao, hutegemea silaha walizo nazo, hutegemea utajiri walio nao, hutegemea ujuzi walio nao kwa ajili ya kujitetea na kujiweka salama. Lakini mimi mwenye haki namtegemea Jehova. Kwa nini? Maana wanajeshi hufilisika, wanajeshi saa nyingine hushindwa, lakini Mungu hatashindwa. Mungu wetu hashindwi, maana yeye ni mshindi milele. Na kwa hivyo ndipo mtumishi wa Mungu akasema kwamba muwe hodari. Ikiwa wewe ni muumini popote, wewe ni mlokole, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni nani yoyote katika hii mambo, ukapate kuwa hodari na kisha ujipe moyo. Sio tu kuwapatia watu moyo ukiwa umevunjikiwa. Ukisikia hiyo COVID-19, what do you think of? People wanasema kwamba it is a terminal disease. Ukipewa hiyo umepewa death certificate. Nataka nikuambie kama umeokoka, that is not death certificate. Hiyo ni ugonjwa kama ule mwingine, na mponyaji ni Mungu ambaye ndiye aliyetuumba. Kumbuka kwamba Mungu hakuumba ugonjwa. Ugonjwa uliletwa na shetani kupitia dhambi. Mungu alitupatia afya na ndio alimuumba Adamu nayo. Kwa hivyo Mungu anaweza kumshinda shetani. Ugonjwa huo ni shetani. Amekuja tu kuingia ndani ya wanadamu. Yeye huchukua kandarasi kuleta matauni, huchukua kandarasi kuleta magonjwa, huchukua kandarasi kuleta maafa katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo ugonjwa kama huo wa type, huo ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa kama wa ukimwi, ugonjwa kama wowote ule ambao mwingine hata mingine itakaokuja, yote iko chini ya himaya ama utawala wa Mungu. Na kwa hivyo anaweza. Tunaamini kama vile mtoto mdogo anaweza, anaamini. Mtu mmoja akasema hivi, akataka kujua kama watu kweli wanaamini. Akasema kwamba alikuwa anatembea juu ya kamba ilikuwa imefungwa kati ya ghorofa mbili, ghorofa 24 zote, na imefungwa kule juu, na ikawa niapitia hapo juu ya hizo ghorofa zote kwa kamba peke yake. Na akataka kuuliza kama watu wanamwamini, na akiwa huko juu kabla hajaanza kupanda akauliza, je, wananchi mnaamini kwamba mimi ninaweza kupitia juu ya hii kamba na nisianguke? Watu wote wakasema ndio, tunajua unaweza kupitia juu ya hiyo kamba na hutaanguka. Akarudia tena akauliza, je, mnaamini mimi mtu mwenzenu naweza kupita juu ya hii kamba na nipite vizuri salama na nisianguke? Wakarudia hivyo hivyo. Basi mwisho akasema, kama mnaamini hivyo basi naomba munipatie mmoja wenu aje nimbebe tuvuke pamoja. Aliposema hivyo watu wote walipotea na wakajificha, kwa sababu kumbe walikuwa wanakubali, wanaamini kwa midomo. Huu ni wakati wa kuamini Mungu tupite juu ya kamba. Huu ni wakati wa kuamini Mungu kama ni kupitia kwa hiyo COVID-19 tupite vizuri. Huu ni wakati wa kujua kwamba kuna Mungu mkuu kuliko corona. Ni Mungu mkuu kuliko magonjwa yote yatakayokuja. Tukimwamini Mungu hakika ana uwezo wa kupitia juu ya hii kamba na kurudi na tukawa salama na hatutaogopa chochote. Kwa hivyo neno la Mungu la kutia moyo kwamba ukapate kuwa hodari na ukajipe moyo mkuu. Na anasema nyinyi nyote mnaomtumainia Bwana, nyinyi nyote mnaojua mnaosema Bwana asifiwe, nyinyi nyote mnaosema mimi ni wa Kristo, nyinyi nyote mnaosema sisi ni kanisa, tukapate kuwa na moyo mkuu, tusikapate kutembea kama sisi ndio tuliumba vitu vyote, tukatembea kama vile Yesu alitembea bila kuogopa, ijapokuwa alikuwa peke yake duniani na kila mtu alimpinga, kila hali ilimpinga, lakini alitembea kama yeye ndiye aliumba dunia, kwa sababu hakutishika. Alipoongea, Biblia inasema kwamba watu walisema aliongea kama mwenye mamlaka. Kwa nini? Maana hakuogopa chochote, maana alijua Mungu anayemtumikia ana uwezo wa kila kitu. Ni mpaka kanisa tunapofikia level ya kuamini kwamba Mungu hazuiliwi na magonjwa, wala hazuiliwi na mganga, wala hazuiliwi na shetani. Tukienda tukiweka tumaini zetu kwake, tutaweza kupona. Katika kitabu hicho cha Zaburi 42 na mstari wa 5. Zaburi 42 na mstari wa 5. Anasema, nafsi yangu, kwa nini unasononeka? Kwa nini unafadhaika hivyo ndani yangu? Weka tumaini lako kwa Mungu, kwa sababu bado nitamsifu aliye afya ya uso wangu, Mwokozi wangu na Mungu wangu. Kwa nini unafadhaika? Kwa nini tunakaa tukiogopa ogopa? Mtu akianza kukohoa kohoa anakumbuka tu COVID-19. Ulikuwa unakohoa hata kabla ya COVID-19 kuwako. Mtu akianza kuumwa na kichwa, mtu akianza kusikia anapumua vibaya vibaya, hata kuna wengine wanaanza kuona kabisa hii ugonjwa hutaniacha, na ni walokole. Na kwa nini bwana? Ndio nafsi mara nyingi huwa inatusumbua, inatudanganya. Na ndio mtumishi wa Mungu Yeremia mlango ule wa 17 mstari wa 9 anasema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Nafsi ya mwanadamu ni danganyifu, inakudanganya utakufa.
Inakudanganya hutapona, inakudanganya watoto wako watamalizwa, inakudanganya watu wenu hakutakosa kaburi, inakudanganya kwamba Kenya itazidi kuwa na hii ugonjwa. Nimesikia juzi watu wakipanga katika taifa wakisema kwamba serikali itayarishe kabla ya mwezi ujao wa 4 kuisha, itayarishe mahali pa kuweka watu zaidi ya 100,000 walio na huo ugonjwa. Tayari wameanza yani nafsi inatudanganya, tunasema it is planning, but I want to tell you they have all the right to do that, maana wao ni watu wa dunia. Lakini we mlokole ujue kwamba badala ya hii ugonjwa kuongezeka, amini kwamba huu ugonjwa utaisha, amini kwamba huu ugonjwa utapungua, amini huu ugonjwa hautakuwako. Kumbuka neno la Mungu lasema kwamba ana mpango mzuri kuhusu maisha yetu. Nataka nisome pia andiko lingine kidogo katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mithali 13 mstari wa 12. Proverbs chapter 13 verse 12. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali tumaini lililotazamiwa ni mti wa uzima. Ni mti wa uzima. Watu wakiwa kile kitu walikuwa wanatarajia wakioni, Biblia inasema kwamba huwa mioyo yao imeugua. Tulitarajia mwisho baada ya siku 14 kutakuwa dawa. Tulitarajia baada ya siku 14, kila siku tunaambiwa kutatokezea dawa. Watu wamefikiria Marela Queen, wengine wamefikiria Quinine, wengine wamefikiria itakuwa ni mchanganyiko wa madawa kiasi ambayo itaweza kusaidia. Na kwa hivyo watu wanapokosa kila siku kuona matarajio, lakini wanasikia tu wanazidi kuongezeka, watu wanazidi kufa, watu wanazidi kuumia na watu wamezidi kuugua. Lakini nataka nikuambie, mtu atumaini yeye ana mti wa uzima, hata kufa ukitumainia. Tusipoteze tumaini, kwani tuna ushuhuda wa mambo mengi makuu Bwana amewahi kutufanyia. Ametuokoa na ajali ngapi kwa maisha yote ambayo tumekaa? Ametuokoa na magonjwa mangapi imetushika na hatukufa? Ametuokoa na vita gani, especially wakati wa siasa? Ametuokoa na wezi wangapi wamekuja kwa manyumba na wakatuacha tukiwa wazi? Ametuokoa na mambo mangapi mengi sana. Na ikiwa tuliokoka na haya yote, kwa nini tunaona ni hili tu hatuwezi kuokolewa nalo? Daudi alimwambia Sauli, Bwana Mungu aliyeniokoa na dubu na akaniokoa na simba, ataniokoa na huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Katika mlango kitabu cha Samueli wa kwanza 17 na mstari wa 37. Nataka ukapate kujua Mungu wetu atatuokoa na huo ugonjwa na ataleta uponyaji mara moja, na watu watakuwa wengi kuliko pale mbeleni. Nataka tuombe. Bwana Mungu mwenye enzi, mfalme wa mbingu na dunia, kwa jina la Yesu Kristo, nataka nikushukuru sana kwa sababu ya hii tumaini ambayo umeiweka ndani ya kanisa. Asante kwa maana kila mshirika atakuwa na matumaini makubwa, atakuwa na nguvu nyingi sana, atakuwa anakuona kwamba wewe ndio suluhisho la kila kitu. Hataogopa atembeapo, hataogopa hata akikutana na wale wagonjwa, hataogopa hata akisikia nini yoyote ikisemwa. Anajua kwamba wewe ndiwe Mungu uliyemponya magonjwa, ndio uliyemponya huyo mama katika kujifungua kwake, ndio uliyemponya huyo mzee alipokuwa na matatizo yake, wewe ndio uliyemponya huyo kijana. Na kwa sababu hiyo wewe ni mponyaji, najua kwamba hata leo unaenda kumponya na kuponya taifa letu. Wakati unapovamiwa na maadui maharamia, umekuwa ukituponya. Hivyo hivyo wewe Mungu uliyetuponya na maharamia, unaenda kutuponya na gonjwa hili, na nchi yetu itakuwa sawasawa. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na sote tunasema amen.
Najua Bwana utanitendea, Bwana utajibu maombi yetu, Bwana utakuwa karibu nasi, najua Bwana. Basi mwinulie Bwana sauti yako, mwambie Bwana, najua utanitendea, Bwana, najua utajibu maombi yangu. Mwambie Bwana, najua Bwana utaniponya. Mwambie najua Bwana utanipigania, Bwana najua utanitetea, Bwana najua utanisaidia, Bwana najua utanitia nguvu, Bwana najua utaniwezesha, utanishindania, hautaniwacha peke yangu. Najua Bwana utanitendea, utafanya jambo katika maisha yangu